La one ni two, tena zote ni renji.
Na hii kutokana na ukubwa wa ngoma ya Deka ambapo msanii Harmonize yuko na Mabantu. Hatimaye mtandao mkubwa wa kuuzia kazi za mziki Boomplay umeweza kutumia cover ya ngoma hiyo kama ngoma ambayo inafanya poa sana, na ukiangalia ngoma ya wiki nzima msanii Harmonize akiwashirikisha Mabantu ndiyo ngoma ambayo imeshika namba 1 katika nchi ya Tanzania. Hii ikapelekea platform hiyo kutumia cover ya picha ya msanii Harmonize kama utambulisho wa kuwa msanii ambaye anafanya poa kwa wiki nzima katika nchi ya Tanzania. Na hii nafasi kubwa sana na nafasi ya msanii Harmonize kutoa video ya Deka, kwani mapokezi yamekuwa makubwa sana kwenye ngoma ya Deka. Wewe una lipi la kusema?